Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele kwake. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Tujipigie nasi makofi na vigelegele kwetu. Muda huu ni muda wa kwenda kula chakula cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jiandae kwa ajili ya kwenda kula chakula cha Bwana. Kwa majina yangu mimi naitwa Esther Faustine, ni mtoto mahali hapa. Namshukuru mchungaji kwa ajili ya kunipa kibali cha kwenda kufundisha neno la Mungu mbele yenu. Zaidi namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali cha kwenda kusimama mbele yenu na kuwaletea maneno yake matakatifu. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali cha kwenda kusimama mbele yenu kwenda kusema neno lake. Somo letu la leo linasema watoto tumeitwa na Mungu ili tumtumikie. Somo letu la leo linasema watoto tumeitwa na Mungu ili tumtumikie. Nini maana ya kuitwa na Mungu? Nini maana ya kuitwa na Mungu? Kuitwa na Mungu ni kuchaguliwa au kuteuliwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuitwa na Mungu ni kuchaguliwa au kuteuliwa kwa ajili ya kazi yake. Somo hili linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7. Somo hili linatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7. Na aliyepata atusomee. Amina. Lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alimwambia nani? Kwenye hicho kitabu cha Yeremia, Bwana alimwambia Yeremia, usiseme we ni mtoto kwa maana nitakutuma kwa kila mtu. Kwa nini Bwana alimwambia Yeremia nitakutuma kwa kila mtu? Kwa sababu alimchagua au alimteua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa mtoto aliyochaguliwa katika Biblia tunaona ni Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alichaguliwa ili kwenda kupeleka Injili kwa wana wa Israeli kwa maana walikuwa wamemtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ila Yeremia alipochaguliwa alisema, ha Bwana, mimi ni mtoto. Bwana ndipo akamwambia usiseme wewe ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto tumechaguliwa na Mungu ili tuje tufanye kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wote. Hapo ndipo tunajifunza kuwa Mungu ametuchagua ili tumtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametuchagua sisi watoto ili tuende tukamtumikie. Kwa hiyo tunajifunza kuwa Mungu ametuita ili tufanye kazi zake. Mungu amekuita we mtoto ili uje ukafanye kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wenzangu, tumekuwepo na hali ya kutokujiamini mno. Ukichaguliwa mahali unasema mimi siwezi. Ila kumbuka Mungu amekuchagua wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua wewe ili kwenda kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa siongei na watoto tu, naongea na watu wote. Naongea na watu wote. Ukichaguliwa itika. Mungu amekuchagua, fanya alichokuchagua kamfanyie. Umechaguliwa unasema mimi siwezi, hapana. Unaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipomtumikia Mungu kuna vitu huwa mnavitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiambiwa njoo ibadani hutaki, njoo usifu hutaki, njoo mtumikie Mungu hutaki. Kuna kitu unaona kitumikia. Kwa nini ukatae vyote kwa Mungu? Unataka nini sasa wewe kama umtumikii mtu mwingine? Au unamtumikia shetani? Maana unaambiwa njoo usifu hutaki, njoo muabudu Mungu hutaki, njoo uimbe kwaya hutaki. Yaani wewe kanisani umekaa, unavyokuja toka asubuhi umekaa hapo hapo. Ukisimama unasimama muda wa sifa, ukikaa umekaa. Ukiambiwa simama tumsifu Mungu ndo unakuwa wa kwanza, ila njoo huku mbele tuimbe kwaya hutaki. Ukiambiwa kitu hutaki. Wewe unachojua ni kukaa, nakuja ibadani nakaa, muda ukiisha natoka nje, naenda kwangu. Hapana, wewe umechaguliwa na Mungu uje ufanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Na watoto niwaambie kitu. Hapa kanisani si tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi yake Bwana, sio kwenda kuharibu vitu vya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Watoto mnakuja kanisani kwenda kuharibu vyoo kule. Mnaharibu mabomba, mnakatakata, mnachezea maji. Hapana, tumekuja kufanya kazi yake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wote. Watoto wanahitaji kiongozi ili waweze kumtumikia Mungu. Na huyo kiongozi ni nani? Wa kwanza ni Mungu, wa pili ni wewe mzazi, ni wewe mlezi. Unatakiwa uwe kiongozi kwa mtoto ili aweze kumtumikia Mungu. Kama wewe mzazi unakuja kanisani unakaa, unatoka, unasimama muda wa kusifu tu, unasikiliza neno, muda ukiisha unaondoka kanisani, hujajishughulisha na neno hata moja. Huyu mtoto wako ataona nini kwako? Si anaona kwamba mama yangu yeye amekaa, mimi nifanye nini? Na mimi nakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi ndio unatakiwa umtie moyo mtoto wako kwamba unaweza kila kitu. Mtoto anakufuata, mama, mimi nimechaguliwa kufanya hiki. Unamwambia wewe huwezi kabisa, wewe huwezi. Hakuna. Wewe mzazi ndio unatakiwa umtie moyo mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana huyu mtoto wako amechaguliwa na Mungu ili kuja kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kubwa ya mtoto ni kuongozwa. Sifa kubwa ya mtoto ni kuongozwa. Na anayemuongoza ni Mungu pamoja na yeye mzazi au mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Usimkatishe mtoto wako tamaa akikwambia mama, mimi na kipaji cha kuimba. Unamwambia kwa sauti gani ulionayo? Usimwambie hivyo, mwambie sawa mwanangu, una sauti, utaimba, utafika mataa ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Usimkatishe tamaa mtoto wako akikwambia mama, mimi najisikia kuhubiri, mwambie hubiri kwa mataifa yote nao watakujua. Sio unamwambia uwezi wewe, hebu kaa chini, uwezi, waachie wanaoweza. Hapana, hebu mwambie mtoto wako unaweza mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto anaongozwa na Mungu au mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe mzazi hautakuwa kiongozi kwa mtoto wako, naye mtoto wako atakuiga matendo yako. Wewe umekuja kanisani kukaa, ujishughulishi na chochote, mtoto wako atafanya nini? Naye atakaa, atasema mamangu yeye amekaa, mimi sasa nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi ndo unatakiwa umuongoze mwanako. Nenda ukasifu, nenda ukaabudu. Mtoto anasimama na yeye anaona hao, kumbe na mimi naweza. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, watieni moyo watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Msiwavunje moyo. Watieni moyo. Wakikwambia mama mimi naweza hiki, baba mimi naweza hiki, mwambie unaweza mwanangu. Sio unamwambia mimi wewe huwezi mwanangu, huwezi, hebu kaa utulie, huwezi. Mwambie unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini tufanye ili tumtumikie Mungu? Nini tufanye ili tumtumikie Mungu? Tubadilike tabia zetu. Sio kwa watoto tu, kwa watu wote. Badili tabia yako, yani acha dhambi. Acha dhambi. Unakuja kanisani, ukiangalia mlango ule pale wa kanisani unasema mimi nimeacha dhambi, unaingia ndani. Ila ukishatoka tu pale nje, dhambi ziko pale pale. Hazipungui, haziongezeki, ziko pale pale. Eti unakuja kanisani, mimi nimeacha dhambi. Mimi nimeacha dhambi, nimeamua kumtumikia Mungu. Ila ukitoka tu pale nje, ukavuka huo mlango tu, ukafika kule, ukikutana na shoga, ndio hivyo sasa. Mnaanza ho mule kanisani, huyu anaimba si vibaya, sijui ni nini. Hakuna, wewe acha dhambi. Acha dhambi, amua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaone kwenye Isaya 1 mstari wa 16 mpaka 17. Isaya 1 sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 17. Na aliyepata atusomee. Amen. Amina. Isaya inatuambia acheni kutenda dhambi. Acheni kutenda dhambi. Kuweni Watu wenye haki, kuweni watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acheni kutenda dhambi. Kanisa kumejaa na dhambi. Mtu amekaa hapo ana dhambi. Ukija kumwangalia unadhani mtu mtumishi wa Mungu, kumbe amekaa hapo na dhambi, yani dhambi zinamzunguka. Acheni dhambi. Tubuni. Ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja Jumapili tu kanisani. Ukitoka hapo Jumapili, inaanza Jumatatu, unakuwa mnywa pombe, wewe mvuta sigara, wewe mlevi. Acha dhambi wewe, utakufa. Utadumbukizwa kwenye ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Achana na dhambi, maana utadumbukizwa kwenye ziwa la moto. Amina. Utadumbukizwa, acha dhambi. Na uache dhambi ya kuwa unamkatisha mtoto wako tamaa, na hiyo nayo ni dhambi. Hiyo nayo ni dhambi, kumkatisha mtoto wako tamaa ni dhambi. Achana na dhambi za rejareja wewe. Hata zenyewe achana nazo. Kuwa mtu wa Mungu, mtu unayemtumikia Mungu. Huyu mtoto wako akikufuata wewe, mtie moyo. Sio enda unamkatisha tamaa. Mtie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kumtia mtoto wako moyo, na wewe jitie moyo unaweza. Na wewe jitie moyo unaweza. Unamtia mtoto wako moyo, mwanangu unaweza, ila mimi siwezi. Mwanangu wewe nenda, mimi siwezi. Jitie moyo na wewe, na mimi naweza, na mtoto wangu anaweza, familia yangu inaweza. Jitie moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Ukienda eti mahali unataka kufanya kitu ukaambiwa wewe huwezi, unaenda unakaa unasemaje, mimi nimeambiwa siwezi, kwa hiyo siwezi kufanya chochote, naomba nikae tu. Wewe unaweza. Kama umeambiwa kuimba huwezi, nenda sehemu nyingine unaweza. Sio kila kitu huwezi, unaweza kote. Na sio unakuja kanisani tu kukaa. Ibada inaanza mpaka inaisha umekaa. Yaani waliposimama ni muda wa sifa tu ndio ulisimama. Ila ibada inaanza inaisha. Unatoka nje. Umeshamaliza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa na ujitie moyo kwamba unaweza kila kitu. Faida za kumtumikia Mungu. Twende tukaone faida za kumtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu unapata faida gani? Namba 1, unakuwa mrithi wa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtumikia Mungu unakuwa mrithi wa ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuwa mrithi. Sio umekaa hapo. Sasa ukikaa hapo mwanzo mwisho, urithi unakufuata wenyewe au? Unatakiwa usimame na wewe umtumikie Mungu. Utakuwa mrithi. Faida ya pili, unakuwa na kibali mbele ya Mungu. Unakuwa na kibali mbele za Mungu, unakuwa na kibali. Umekaa hapo, hicho kibali kinakufuata mwenyewe. Amka, kama ni kusifu sifu, kama ni kuimba imba, kama ni kuhubiri hubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sio umekaa muda wote, muda wote wewe umekaa, muda wote umekaa. Mpaka uje uamrishwe wewe simama ukafanye hichi ndio unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuimba uwezi, umeambiwa uwezi kuimba. Kuhubiri uwezi, umeambiwa. Hata kudeki kanisa na penyewe unaweza. Kudeki kanisa na penyewe uwezi. Kufuta viti vya kanisa na penyewe uwezi. Sasa unatakiwa umtumikie Mungu. Hata tu kudeki kanisa la mahali hapa, mahali pa Bwana, napo umemtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkiitwa kwenye semina, watu mmekaa. Mmekaa. Yaani wazazi wanaokuja wa kuhesabika. Wengine mmekaa nyumbani na hamna kazi, mmekaa. Mnashindwa kuja kupokea semina ambayo mmeitiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia neno semina kanisani, tutakuwa na semina, tutakuwa na ibada, nyanyuka. Siku yenyewe ikifika, simama, nenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama, nenda kanisani, kasikilize. Kasikilize neno lake. Unaweza kupokea chochote kile. Umekaa huko nyumbani utapokea nini? Semina hii ya watoto wanakuja wazazi wa kuhesabika. Wazazi, mimi nikiangalia hapa kanisa zima limejaa. Ila siku ya semina walikuwa wanakuja wazazi wanne. Unawakuta wamekaa, watoto ndo tumejaza huku mbele.
Wazazi wengine mko nyumbani. Kwa nini na wewe usio unakuja kwenye semina? Kwa nini usije? Huyu anakuja ana nini na wewe usiyekuja una nini? Njoo kwenye semina na uache dhambi. Acha dhambi. Leo nawaambia acheni dhambi. Acheni dhambi. Kwenye semina mnakuja mkikaa, mnasikiliza, mmekuja, mmekaa, mmesikiliza. Mkitoka nje, maneno ya chini chini mmeanza kuongea. Mnashindwa kufuata kilichowaleta katika ibada, mnafuata maneno ya umbea. Acheni dhambi. Acheni dhambi. Acheni dhambi, mtakufa. Na mwisho wa dhambi ni mauti. Mwisho wa dhambi ni mauti. Yaani wewe utafanya dhambi zote unazozijua duniani, unazozijua, ila jua mwisho wako ni mauti. Kwa hiyo tubu. Tubu kabla ufalme wa mbinguni ujaja. Tubu. Tubu leo hii, tubu. Twende tukaone katika Mwanzo 39 mstari wa 21. Inaeleza kibali mbele za Mungu. Mwanzo 39 mstari wa 21. Unakuwa na kibali mbele za Mungu. Aliyepata na tusomee.
Inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Amina. Lakini Bwana akampa kibali Yusufu machoni pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hebu toa hii Yusufu, jiweke jina lako. Lakini Bwana akanipa mimi kibali machoni pake, akanipa mimi kibali. Hebu toa hili neno Yusufu. Yusufu alipewa kibali. Na wewe hebu leo sema, na mimi nataka kibali mbele za Mungu. Nataka kibali mbele za Mungu. Simama mtumikie Mungu. Simama eneza Injili. Simama sokoni, watu wengi hawajaokoka, nenda kahubiri Injili. Kahubiri Injili, usisubirie eti huyu alileta mshirika, huyu akaleta mshirika, ila mimi washirika wote naowafuata hawataki. Wewe simama sokoni, kuna watu wengi, ukienda kuwahubiria wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nenda katangaze Injili. Fanya kazi ya Mungu, mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu, sio unakaa muda wote unakaa. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ndo unakuja wewe kanisani. Jumatatu mpaka Jumamosi huko tu nyumbani umekaa. Hiyo Jumamosi unashindwa hata kuja kanisani. Aya, Jumatano kanisani penyewe uji. Ijumaa maombi unakula. Haufungi. Eti kisa siendi kanisani. We, Jumatano ibada njoo, Ijumaa funga. Bwana Yesu asifiwe. Funga ili uone uso wa Bwana. Kwani ukifunga hiyo siku moja unakufa? Unakufa. Tena unafunga tu kamda, saa 12 unaenda kula. Unakufa. Funga. Funga na uache dhambi. Funga ili uone uso wa Bwana. Funga. Eneza Injili. Katangaze Injili makanisani, masokoni, huko mabarabarani. Wengine wanakunywa pombe kila siku, wanakunywa pombe. Unashindwa kumfuata ukamwambia kwamba Yesu anakupenda, acha kunywa pombe. Njoo kanisani, Yesu anakupenda. Acha kunywa pombe, Yesu anakupenda. Kwani yule hata kama akikataa leo, kesho ukimfuata tena, uko unamfuata kila siku, ataamua na yeye, na mimi naenda kanisani, na achana na pombe, namfuata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikae, usikae, simama ufanye kazi ya Bwana. Simama ufanye kazi ya Bwana. Hujaja kanisani kukaa, hujaja kanisani kukaa. Hujaja kanisani kumsikiliza mwenzako anataka nini. Hujaja kanisani kusikiliza mchungaji anahubiri nini. Umekuja kanisani kumtumikia Mungu. Simama na wewe umtumikie Mungu. Simama umtumikie Mungu. Kwaya hapo unakuta ina watu wachache sana. Ukiangalia kwa watu wamejaa. Ukiwaambia njoni muimbe kwaya, oh mimi siwezi, sijui ni nini. Hakuna, wewe simama njoo uimbe kwaya huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu, unakuwa na Mungu ndani yako. Unakuwa na Mungu ndani yako. Ukiwa unamtumikia Mungu, unakuwa na Mungu ndani yako. Yaani Mungu anakaa nawe kila mahali. Unapoenda, ukikutana na shida, Mungu yupo ndani yako.
Hauwezi ogopa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una Mungu ndani yako, umekutana na mtu ana pepo, na wewe unamkimbia au unamuombea pale au unamkimbia. Una Mungu ndani yako, huwezi kuomba, huwezi kufanya nini? Mtu anadondoka pepo, uko naye wewe tu. Unamfanyaje? Unamfanya nini? Unamwangalia tu, unamshika, unamfunga kamba, akitulia nitamwachia aondoke. Hakuna. Wewe kuwa na Mungu ndani yako, mtumikie Mungu. Hata mtu hapa akiwa na pepo unaweza kumuombea na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Mungu ndani yako, mtu ana pepo hapa unaweza kumuombea na akapona. Bwana Yesu asifiwe. Umekutana na mtu njiani, kumuhubiria tu shida. Kumuhubiria tu shida. Au alikuwa mshirika mwenzako, ameacha kanisa. Kumuhubiria tu shida. Na oh, yeye aliacha kanisa, atajua mwenyewe, mimi naendelea na kanisa. Hakuna, wewe muhubirie yule na yeye atarudi. Atarudi kanisani na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto na nyie kuweni na roho ya Mungu ndani yenu. Tuwe na roho ya Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto. Bwana Yesu asifiwe kanisa zima. Watoto kuweni na roho ya Mungu ndani yenu. Mnaweza na nyie kuhubiri Injili, msiseme mimi ni mtoto. Hakuna, hata Yeremia mwenyewe alisema, aliambiwa na Mungu usiseme mimi ni mtoto, maana unaweza kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisema mimi ni mtoto, na huyo mtoto aliyenyonya atasema ni nani? Atasema ni nani huyo anayenyonya? Wewe unasema mimi ni mtoto, siwezi kufanya chochote. Na huyo anayenyonya atasemaje? Wewe unaweza kufanya chochote. Simama kahubiri Injili. Mikutano mikubwa wewe kafanye pale sokoni, na wewe utakuwa. Hata ukienda mtu mmoja kuhubiri pale kanisani, pale sokoni, watu wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na Mungu ndani yako. Kuwa na Mungu ndani yako, kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sio mshirika una Mungu ndani yako na kila Jumapili unahudhuria kanisani, una Mungu ndani yako, unatenda dhambi. Yaani dhambi zimekujaa wewe, huwezi kuziacha. Ukitamani kuziacha, kuna kaloo kingine kinakuambia usiziache, usiziache. Ni tamu dhambi. Hakuna wewe, dhambi ni chungu. Na utakufa wewe, utakufa, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Leo hii okoka. Okoka, achana na dhambi. Achana na dhambi. Mmekutana watu wawili wote hakuna aliyeokoka. Mnahubiriana nini kama sio kupiga umbea tu hapo? Kuwasema watu wa kanisani. Huyu leo amekujaje, huyu amekujaje. Mmekutana mjaokoka wote. Wewe okokeni. Hizo za kuwasema watu ni dhambi. Na mshahara wake ni mauti. Leo hii okoka. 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 Maana watu mkifika tu pale kwenye ule mlango, mnasema mimi nimeacha dhambi. Unaingia kanisani kama mtu ambaye una dhambi, ila ukitoka pale umbea wako, ulevi wako, uongo wako, yani kila kitu cha kwako. Achana na dhambi, utakufa. Utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Utakufa wewe, achana na dhambi. Kwani ukiacha dhambi unakufa. Ukiacha dhambi umtumikii Mungu. Ukiacha dhambi Mungu akae ndani yako. Ukiacha dhambi unapungukiwa na nini? Acheni dhambi, maana Mungu wetu sio Mungu wa dhambi. Sio Mungu wa dhambi, ni Mungu wa rehema na neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii kama unajua unatendaga dhambi, tubu. Tubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu leo. Tubu leo. Achana na uongo. Achana na uzinzi. Achana na ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama unajua mimi ndani yangu naishi na dhambi hii, naomba usimame, nenda ukatubu leo. Bwana Yesu asifiwe. Tubu kwa Mungu. Ukitubu ufi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu utapata rehema mbele za Mungu na kibali. Mtumikie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.